Nataka tuone mfano kama Ruvas. Ruvas ni kazi ya ndani, sio? Sasa hivi tayari Ruvas zimeshakuwa fabricated
Zimeshafungwa asilimia 90 na kitu, imebakia kidogo sana.
90 simaliziwe, lakini external work hapa ndo naona kwamba ni critical sasa hivi. External work haijasogea kimsingi.
Imeanza tarehe 8 tu kwa sababu ya hizi.
Kwa hiyo tunatakiwa sasa tufanye kazi hapa usiku na mchana mpaka kufika tarehe 31. Wanafunzi wanafungua lini mwalimu?
Wanafunzi wapo wenye mafunzo ya kufundisha watakuja tarehe 9 mwezi Aprili.
Kwa miezi miwili. Mwezi wa ngapi? Mwezi April. Kwa tafsiri yake hapa tarehe 31 tuwe tayari tumeshakamilisha. Kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 tuanze testing and commissioning, ambayo almost inaweza ikachukua siku 3 4 mpaka wiki, ambapo tunazungumza habari ya tarehe kunako tarehe 7 mwezi wa ngapi? Wa 4 mpaka tarehe 9 wanafunzi hao wanapokuja wawe tayari haya majengo wanaweza kuya access na kuyatumia. Umenielewa mkandarasi?
Sawa sawa.
Brother, failure to do so hapa tukifika tarehe hiyo, na Mheshimiwa DC nadhani wewe currently utakuwa uko hapa. Kwa hiyo kila baada ya wiki uwe unakuja kucheki progress. Sasa mkandarasi anakaa site miaka 5, faida anaitoa wapi? Kwa sababu site administration nayo ni very difficult, it's very costly. Hao wanajua. Sasa unapokaa, unapo extend huo muda wa kukaa site, si unakula hiyo faida yote. Yaani unaondoka hapa huna kitu. Lakini huyu mkandarasi ni mzoefu wa muda mrefu. Mimi nimefanya naye kazi nyingi. Kazi hii mlikwama wapi? Ya pale haiko sawa sawa. Kule juzi nilikuwa pale Uyui, nilimfukuza yule consultant. Nikufukuze?
Mheshimiwa, tafanyia kazi kama ilivyo.
Nilimfukuza kwa sababu alinieleza vitu ambavyo haviko sawa sawa. Kwa sababu nyinyi mnatakiwa michoro, majengo yanajengwa kwa kufuata michoro. Si ndio? Tuna architectural drawing na structural drawing. Wakati tunajenga hizi frame tunatumia structural drawing, si ndio? Lakini wakati tunafanya infill lazima tutumie zile architectural drawings. Leo mtu hawezi kuja kusema kwamba upande huku ulikuwa umesogea, upande ule kule ukawa umerudi nyuma. Haiko sawa sawa. Si ndio?
Fanyia kazi mheshimiwa.
Lakini supervision ina maana ilikuwa imelega kidogo. Kwa zile defect pale nendeni mkafanye correction.
Fanyia kazi.
Itakuwa haina maana ikawa mtu anaingia kwenye corridor alafu mlango haufunguki.
Kila eneo lake liwe active. Kama ni kwenye madarasa kumaliza, wamalize, watoke huku. Yaani ili eneo lote hili watoke, wamalize, watoke, waende kwingine wamalize kila eneo. Kwa hiyo ukiangalia kwa ujumla eneo lake lote hakuna sehemu ambayo imekamilika 100%. Haipo. Haipo. Na mimi kila siku nikija hapa namwambia maliza kazi zako. Haya majengo tunayahitaji. Lakini pia ni kero pia kwa wanafunzi. Wanaona majengo haya wanakaa kuanzia mwaka wa kwanza mpaka wa tatu hajaingia. Na yenyewe hiyo kidogo inauma, Mheshimiwa Naibu Waziri. Unayaona tu yanaenda hivi yanarudi. Kwa hiyo hata ukiangalia majengo kuna baadhi ya maeneo wakati napita hapa nilikuwa namwambia, angalia yanaanza kuharibika, wewe hujamaliza kazi yako. Kwa hiyo lazima amalize kuanzia 2016 mpaka leo 2021 ni muda mrefu sana. Lazima amalize kwa wakati, na sisi tutaendelea kumsimamia Mheshimiwa Naibu Waziri ili kazi hii ya serikali ikamilike.